Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa kipindi chako cha Kona ya Kedi? Naona mambo yanazidi kuwa mazuri katika mchezo wa gofu. Viwanja vingi vimepata kufunguliwa hapa nchini ikiwemo Lugalo Golf Club. Tunaona mambo yamezidi kuwa open, alafu wachezaji wengi wamezidi kujitokeza pamoja na makedi wamerudi katika fani zao, wameonyesha jinsi gani wamemisi mchezo huu wa golf. Lakini leo kuna exclusive, tukianza kwa nchi za wenzetu, tunaona kwamba soon viwanja vinafunguliwa. Tukiangalia kwenye viwanja vya PGA Tour tunaona viwanja vinaelekea kufunguliwa hapo tarehe 11 Juni mwezi huu yani. Lakini kuna sheria mbalimbali zimetokea pale kwamba mchezaji ama kedi ambaye anatokea outside of America wanatakiwa wafike pale. Wakishafika America wanatakiwa waende karantini, wanaenda karantini, wanakaa for 2 weeks, then wanaingia katika viwanja vyao vya golf na wanaendelea na mchezo wa gofu. Lakini kwa upande wa makedi tunaona huyu kedi anaitwa Harry Diamond. Harry Diamond ni kedi wa Rory McIlroy ambaye hili jina sio geni kwetu. Rory McIlroy ni mchezaji wa PGA Tour huko. Huyu mchezaji ana kedi wake ambaye anamkedi kwa sasa hivi anaitwa Harry Diamond. Harry Diamond anaonekana kutokea nje ya Amerika na kwa sasa yupo karantini for 2 weeks na ameshawasili Amerika na amejiandaa vizuri kwa ajili ya mashindano au mchezo wa gofu unaoendelea na yuko tayari kumkedi mchezaji wake huyo Rory McIlroy. Kwa hiyo hii ni sheria tu imewekwa kwa wenzetu wa huko nchi za nje na serikali imepitishwa kwamba mtu anayetokea nje ya Amerika kabla ya kuingia katika sekta yoyote wanapitia kwanza karantini, ila kwa sasa hivi tunamuona huyu kedi anayejulikana kwa jina la Harry Diamond tayari ameshawasili na yupo karantini, ambapo yuko katika mji wa Florida akisubiria hiyo siku ya kufunguliwa kwa viwanja rasmi vya PGA Tour ili aweze kwenda kumkedi huyu bosi wake ambaye ama mchezaji wake ambaye anajulikana kwa jina la Rory McIlroy. Lakini upande wa hapa nchini Tanzania tunaona viwanja vingi vimepata kufunguliwa rasmi na kuna taratibu na sheria mbalimbali ambazo zinatakiwa kufuata na wachezaji pamoja na makedi wao. Tupate mazungumzo mafupi na kedi moja atatueleza ni taratibu gani walizowekewa makedi pamoja na wachezaji wanapoingia uwanjani na vigezo gani na masharti wanapopata kuvizingatia na kuvifuata wanapokuwa uwanjani. Mambo vipi?
Poa, kwema.
Kwema, naona viwanja vimefunguliwa na mmerejea kazini rasmi, lakini nahisi kama vile kuna taratibu fulani zimeongezeka, maana kuna tofauti imetokea kwa upande wa mavazi. Tunaona kumetokea ubadiliko fulani hivi. Unaweza kutuelezea kwa kifupi taratibu gani mlizowekewa kwa upande wenu makedi na taratibu gani mnatakiwa kuzifuata?
Taratibu kama unavyoona tunavaa barakoa, ndio kama hivyo, taratibu zenyewe zinabidi ziwe kama hivyo.
Na kwa upande wa hizi ndoo za maji ya kunawa ni kila sehemu nazikuta au ni kwa upande huu hapa tu hapa?
Hamna, kila sehemu zipo, kama viwanja vitatu, ukishazunguka viwanja vitatu lazima unawe tena.
Sawa, asante. Na tumepata kuona kwa makedi na wenyewe wana sheria zao wamewekewa kujikinga na korona. Kwa namna hii nchi yetu imechukua tahadhari kutokana na gonjwa hili kwa ajili ya kupunguza maambukizi ya korona na kuendelea vizuri na michezo yetu ya kila siku, haswa katika mchezo wetu wa gofu. Nikukumbushe tu usisahau kutembelea peji zetu mbalimbali, Instagram ukiandika Golf Tanzania, pale Facebook ukiandika Golf Tanzania, na pale YouTube ukiandika Meydan TV utatupata, utapata habari zetu zote zinazohusiana na mchezo wa golf. Kwa heri.
Golf Tanzania.